Sikiliza, kuna watu wanachukuaga ugomvi kanisani wanaupeleka kwenye nyumba zao bila wao kuzijua. Wewe ni kiongozi kwenye kanisa, wewe ni kiongozi labda wa kwaya au wa fellowship au kitu fulani, hautaki chombo fulani cha kwaya kitumike hapa kanisani, si ndio? Labda mna mixer yenu, mna mic, mna keyboard, mna kinanda, hamtaki vitumike. Unakibeba kile kifaa unapeleka nyumbani kwako, umepeleka matatizo kwenye nyumba yako. Kama kikikaa kanisani kinatugombanisha mahali patakatifu, wewe unapeleka nyumbani kwako. Ndio mnaanza vita na watoto wako, vita na mke wako, vita na familia yako. Hii vita imetoka wapi? Umebeba kitu hapa, umekipeleka wapi? Nyumbani kwenu. Au saa nyingine wewe ndio umeshika funguo. Mnakuaga saa nyingine mna yale makabati yale kwai na likabati, bonge la mkabati. Fungia vitu vyetu vyote kwa hamna kutumika. Funga na funguo, funguo unatembea nazo. Yaani wewe ndio mjanja wa kanisani. Umeshika zile funguo unatembea nazo. Hizo funguo popote utakapoenda kuziweka, zimebeba zimeleta ugomvi huko nyumbani. Kazini mambo yanaanza nenda ovyo. Mitaji yako yote inaanza inakufa. Ghafla unaacha kusali. Tunakuuliza imekuwaje kwa yenu ghafla imeshuka. Haipo tena, hamuimbi tena, mlikuwa mko hapo juu, Mungu amewashusha chini. Nini? Tufunguo tu tule mlifungiaga maiki zenu zisitumike kwenye kanisa. Mungu anasema hawa nitawanyoosha. Nini? Amebana vitu mnashindwa kutoka. Unachohitaji ni kukimbilia kwenye msalaba. Baba naomba toba, tusamee, turehemu. Mungu anashusha ile neema ya msalaba. Mnakuja mnatoka kwenye hiyo shida. Mnakuwa watakatifu, mnakuwa watoto wazuri sasa. Mnaanza mnatembea. Sio unakuja kutuambia tukiwaachia praise and worship wafanye mazoezi, wanaweza wakachoma vikaungua, vikichomwa vikiungua, basi tunanunua vingine. Shida iko wapi? Tunaenda pamoja. Tunaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Au saa nyingine we ni muombaji, mmefukuzwa kuombea kanisani, au vitu vinavyofanyika kanisani hujavipenda, unahamisha kundi la waombaji wenzako unapeleka nyumbani kwako. Umepeleka matatizo kwenye familia yako. Ni kweli mtakuwa mnaomba, ni kweli mtakuwa mnafanya hivi, lakini kusikilize, wakati mnaendelea kuombea hapo nyumbani ndio mnaanza mnasengenya kanisani, mnawasema walioko kanisani, mnawasengenya waliowatoa, ndio mnaanza baba tunawavuruga pale kanisani, tunaharibu, tunapiga. Mwisho wa siku inavurugika ndoa yako, inavurugika biashara yako, unavurugika mtaji wako, wanaharibika watoto wako. Kule kanisani wako vile vile, hamna alichobadilika. Nini umeharibu? Ulibeba vitu ambavyo vina upatanisho na madhabahu hii, unapeleka kwenu. Hapa pana uwezo wa kuhimili, wewe kwenu hakuna uwezo wa kuhimili.